Huu bingwa mwaka huu. Huu bingwa mwaka huu utakwenda kuchukua msimu wa 4, vilio vitakuwa. Na nimetoka kuambia wenzenu juzi hapa. Sisi tumefungwa na Azam, tumefungwa na Tabora. Haujasikia kelele. Haujasikia mtu anataka kusafiri kwenda Mali kumchunguza Diarra. Hujasikia mtoto, mama au mzee kwenda kwenye press conference kulalamika, sijui Yanga ina mawaziri, sijui wanakutana usiku, sijui GSM wanaharibu ligi. Sasa niwaambie, tumekuja hapa KMC, hatutaki vilio. Hatutaki kumsikia mzee wa mtu wala mama wa mtu kupiga kelele. Sijui GSM wanafanyaje. Sasa ndio ngoma iko uwanjani. Yaani tutapiga inavyotakiwa ipigwe kweli kweli safari hii. Kama mlikuwa mnasikia mapigo ndio mtayaona sasa safari hii.
Hapo kwenye kulalamika watu wanauliza kuhusiana na kocha Gamondi, maana kila mtu anaandika lake, Gamondi hivi, Gamondi hivi.
Sawa sawa Ali.
Gamondi, mnauliza kuhusu Gamondi?
Gamondi.
Na nyinyi mmezidi sana umbea. Hatujatangaza, mmesharukaruka. Saa 6 mchana leo, saa 6 mchana leo tunaanza mazoezi na Master Gamondi ataongoza session pale Gymkhana. Nasemaje? Saa 6 leo tuna mazoezi na Master Gamondi atakuwa pale anaongoza session.
Unaamini akina nani wanatamani?
Mmejiandikilisha sana hapa wiki hii.
Unaamini akina nani?
Sio unaona kwa mfano sisi Yanga tumetoka Azam tumekuja hapa KMC. Yanga tumefurahi. Walionuna ni wauza ukwaju na makolo. Jiulize kuna nini hapa? Yaani Yanga amehama uwanja, Yanga si kama uwanja mwenyewe kaamua kwa uwanja. Wewe unashupalia nini? Ndio ujiulize kuna nini katikati kimejificha hapa. Yaani kwa nini wewe uumie Yanga kwa uwanja? Wewe kinakuhusu nini? Wewe kitu mtumie sense. Yaani hawa wameumia nini hawa? Neno sense lizingatie sana. Wameumia nini hawa Yanga? Kwa nini wanalalamika wao? Wakatafuta na kikundi cha baadhi ya wachambuzi basi maneno tu, Yanga itakiwa baki pale pale, kwetu pale. Sisi sio kwetu pale. Tubaki muda wote vipi?
Sawa sawa Ali,
Yaani hela yetu haitutese. Tulipe tena tuteseke. Haiwezekani.
Sawa Ali, umezungumzia na umemgusia kidogo Miguel Gamondi ambaye umesema leo saa 6 anaanza session na kikosi cha Yanga, si ndio?
Na nawakaribisha pale Gymkhana, mje muone Master Gamondi muoji. Mje wote njooni saa 6 hapa mtanikuta pale mtamuoji kudadeki.
Ni dhahiri kwamba taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa sio za kweli.
Nasemaje saa 6 mtakuja pale. Si mnataka Gamondi nyie? Au kuna ndoto nani?
Gamondi
Mtamuona saa 6 pale Gymkhana.
Sio kama anakuja kuaga.
anaweza akafanya mazoezi lakini bado kuna siku
Sasa ndugu zanguni, si mtamuoji au ngeli haipandi? Mtamuoji mzee vipi unaagwa?
inapanda.
Saa 6.
Yeye hawezi kusema semaji.
Sasa kwa nini mwenyewe mlisema? Nyie mlitumwa?
Watu wanaandika.
Nyie ndo Yanga. Mbona nyie mlisema kama Gamondi anaondoka kama yeye hawezi kusema?
Ni tetesi.
Lisemwalo lipo, kama alipo laja.
Saa 6 mje pale Gymkhana. Tu enjoy naye pale. Si mna maswali? Njoo nitapa Gamondi pale.
Kwa yupo sana.
Njoo saa 6 swali lako leo kizungu hilo bado yupo sana lichewa kizungu uje pale.
Here to stay.
Anaweza kuondoka.
Here to stay. She hapa anaweza kaondoka mtu yote, hata wewe unaweza kaondoka. Wewe kwenu sisi Morogoro kwenu wewe. Dasi umekuja kutafuta, unaweza kaondoka vile vile.
Kwa hapo hata wanaweza akaondoka kaenda JT.
Anaweza kuondoka mtu yote Dar es Salaam. Dar es Salaam jiji la lawama hili. Ukitua asubuhi hela yako ya nauli ya kurudia wewe mfuko wa nyuma.
Kwa hiyo anything can happen, semaji.
Muda wote anything can happen, unatia mfuko wa shati, kiatu kwenu kwenda kujipanga upya.
Ali, tumesikia pia kulikuwa kuna vikao vizito sana baada ya kufungwa na
Hakuna vikao vizuri vifanyika. Hakuna, yani hamna kikao chochote. Nashangaa mmeandika nyinyi eti usiku saa 8 eti viongozi wa Yanga wamekutana. Saa 8 Yanga wache kulala wakutane.
Na tukasikia Miguel Gamondi amekimbia kikao.
Hamna maneno. Mbona leo yupo Gymkhana pale? Twendeni pale Gymkhana mkamwone. Ama sina wadanganya.
Atakuwa live.
Sio kwamba wathibitishie wana Yanga, kwa sababu wana Yanga ndio ambao wana hofu kufundisha Yanga.
Kwani Gamondi kazi yake nini? Sasa anaenda kufanya nini?
Aenda kufundisha.
Sasa niwakishe nini?
Uambie kwamba wana Yanga yupo.
Bana, unamuelewa swali lake huyo? Gamondi kazi yake kufundisha. Sasa anaenda kufundisha. Niwakishie nini sasa?
Kuna wana Yanga ambao wana hofu kwamba Miguel Gamondi huenda akaondoka.
Hofu si mmeleta nyie. Nyie si mmewahi kutangulia kuandika story.
Kumbe hiyo ipo kweli, sema tumewahi.
Sasa nataka mkamuoji pale leo muulize mzee unaondoka?
Umesema tumewahi kuandika story kwamba ipo.
Si ndo kimuhemue mlichokuwa nacho, yani nyinyi mnataka Yanga tu afukuze watu. Ndio tunawakaribisha leo pale mje muoji, yani muoji na nyie pale leo bwana mimi naondoka.
Ali, miongoni mwa sababu kubwa ambayo inatajwa wanasema kwamba kwenye sabu hayuko vizuri.
Kwenye saba yuko vizuri. Inategemea. Hata yeye Jeni. Unafikiri uliokuwa naye sasa hivi ndio ulianza naye?
Wengine wakienda mbali
Sabu inasumbua.
wengine wakienda mbali wakisema haelewani na benchi la ufundi.
Amna sasa benchi, yani nyinyi bwana vitu vingine, yani ujue hawa makolo hata propaganda wanazotengeneza technically wanaonyesha, yes, technically wanaonyesha kabisa watu akili zao pia nazo ziko miguuni.
Kumbe wao wanatengeneza.
Ndio.
Mtu awalete wenyewe, yani yule sisi Yanga tulikuwa tunamjua Gamondi. Yeye ndo akatuambia niletee Musa, niletee Ala, niletee Taibi. Yaani sasa mimi nikapate kazi BBC inshallah, niwaambie niletee Nasibu, niletee sijui Zai, niletee Mavala yupo? BBC haruhusu simu wala siwezi kuchukua. Watu watatu lete waandishi niwapeleke mimi, alafu tena baadaye mseme eti amegombana tena na hao watu. Yaani yeye ndo kawatafutia riziki, tena hata riziki agombane nao. Ina make sense kweli? Hamna kitu kama hicho bwana. Yeye ndo kawa sasa kama mnajua kama ndo kazi gombana, kwa nini mmesema kuna tatizo?
Tumetaka
Kama mnajua kwenye maisha kuna kugombana, kuna hii kazi, kuna kupishana mawazo, kuna hata wewe familia yako kuna wakati mnapishana. Kwa hiyo vitu vya kawaida hivyo.
Sawa.
Lakini mmevishupalia.
Sawa. Hoja nyingine imeibuka kwamba pengine kukosekana kwa Shomari Kibwana hasa kwenye nafasi yake ya asilia.
Hamna maswali mengi sana leo.
Yeye ni mlinzi wa asilia, lakini mwalimu amekuwa anamtumia mlinzi ambaye sio asilia kwenye hiyo nafasi. Inawezekana pia ni miongoni mwa maswali ambayo Miguel Gamondi ameulizwa pamoja na kushauriwa pengine na uongozi wa Young Africans. Ikiwezekana inapobidi hawatumii wachezaji kwenye namba zao asilia ili pengine yapatikane matokeo bora, tofauti na anavyo matokeo yamekuwa tofauti kwa mchezo wa Tabora pamoja na mchezo wa Azam.
Yule Pacome yule ni kiungo yule. Gamondi amchezesha winga yule. Hilo vipi hilo?
Lakini si anaikuwa anachezea kwa kati.
Yule Mzize yule, Mzize ni striker. Gamondi amchezeshaga winga. Hilo vipi hilo?
Iliko sawa.
Liko sawa. Lakini Nkane kucheza beki alipo sawa.
Watu wamedoubt kwa sababu ya
Watu wana doubt.
Wamemuona sana Kibwana
matokeo. Wameona matokeo hapo Kibwana
Watu wanaamini
Sasa sio
yupo sawa.
uwezo.
watu, msiseme watu, sema makolo wana doubt. Yaani sisi Yanga tupangie mipango yetu na watu majununi kweli Yanga. Yaani mtu majununi akupangia mipango yako. Haiwezekani.
Tunazungumza nao, lakini baadhi ya mashabiki
Hakuna shabiki wa Yanga. Ndio maana nakwambia Jeni, Mzize ni striker, Gamondi anampanga winga. Hilo amuoni kama tatizo, mbona mje kuliongelea? Mwalimu anakaa na timu yake anaona kwa mfumo huu huyu akae hapa, aanzie hapa. Afu uwanja mzuri kweli huu. Kadri unavyozidi ukasona unavyosweti kwa raha. Kule tupotoa kule. Hata jasho upati rafiki yangu.
Kwa hiyo tufunge kwamba Gamondi yupo Yanga na ataendelea kuwepo.
Nasibu Mkoma, swali lako litiwa kizungu saa 6 njoo pa utaliuliza. Leo unasema kizungu hilo swali lako. Lisema kizungu.
Nilisema kwa kizungu. Nitakapokutana na Gamondi nitalisema.
Basi saa 6. Saa 6. Wewe mbona ulizi? Una maswali?
na yeye ana sweat.
Kaswete, KMC complex wote tunatoka jasho hapa. Kule mna uwanja una afya, una nuru. Tulipotoka kilio. Uwanja hamna mwanga. Jasho halitoki. Bwana sasa ndugu zangu waandishi wa habari. Jumatano hiyo mnayoona ya treni hapo ni timu yetu ya wanawake. Yanga Princess. Ndio. Jumatano tuna mechi hapa na Makolo Queens hapa Jumatano saa 10.
Hala.
Saa 10 Makolo Queens na Yanga Princess hapa. Tunakuja kuweka sawa tena uwanja.
Wote wapangaji.
Wewe sikiliza, huu uwanja ni wa serikali.
Lakini
Yaani anatakiwa sisi kutuambia jambo lote kuhusu uwanja ni serikali. Sio chukuchuku, sio yoyote. Chukuchuku mwenyewe hapa kaletwa kwa sababu ya jina tu.
Ni meya wa Kinondoni aseme.
Serikali ambaye meya kaekwa na nani?
Na serikali.
Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa anazungumza Mama Samia tu ndio mwenye uwanja wake.
Hata mkuu wa wilaya
Ndio basi.
Hapa ni kwa Mama Samia.
azungumzi.
Wengine wote hapa sisi tumekuja kutumia matunda ya serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chukuchuku anasema wapangaji wake wanagombana sana.
Yeye mwenyewe hapa chukuchuku jina nimemweka hapa.
Jina gani?
Amepewa asimamie, yani kama nyumba ya mirathi upewe usimamie. Hii nyumba ya wote.
Nyumba ya urithi.
Yaani hii nyumba Mama Samia anaweza akaamua kesho akasema itwe Yanga Complex. Ni nyumba ya wote.
Na mnatamani wewe.
Nasemaje? Hii ni kama nyumba ya mirathi. Unaweza ukapewa usimamie leo mwaka huu, ukafa akapewa mwaka huu asimamie huyu. Kwa hiyo KMC kapewa asimamie. Lakini technically hii nyumba ni ya Mama Samia na tuna enjoy wanaye wote humu ndani.
Na akitoa kauli kwa Yanga mnapita nayo.
Na Pamba pia akitaka aje. Yeyote. Sasa uwanja wa serikali.
Hata Azam ukitaka waje hapa.
Hawasije.
Kwa nini?
Kwa nini Azam wasije?
Machoni kama watu, moyoni wana utu. Ogopa sana.
Ibwe na zaka sikanyage.
Ogopa sana wale machoni kama watu. Moyoni. Baba, asanteni sana.